Mitaji imezindua programu ya siku 2 ya elimu kwa wawekezaji katika kaunti ya Wajir. Hatua hii inalenga kuimarisha uelewa wa masuala ya kifedha na kuhamasisha utamaduni na kuweka akiba pamoja na kuwekeza. Mpango huo umewakutanisha vijana, wataalam, wajasiriamali na wafanyabiashara ili kujifunza kuhusu fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika masoko ya mitaji nchini. Kupitia programu hiyo, washiriki wanapatiwa maarifa kuhusu upangaji wa fedha, usimamizi na uwekezaji wa bidhaa mbalimbali za uwekezaji ikiwemo zile zinazokidhi misingi ya sharia. Waandalizi wanasema lengo ni kuongeza ushiriki wa wananchi katika masoko ya mitaji, kukuza ujumuishaji wa kifedha na kuwawezesha Wakenya kufanya maamuzi sahihi ya uwekezaji kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi.
Government and the economy is interconnected to the extent that, for example, cooperatives. Let's say, for example, the CMA regulates the coffee exchanges in Kenya. This is the Capital Markets and Commodities Authority. Okay, so we actually regulate the commodities exchanges.
Of Wajir are ready to invest in the capital market. The key issue is to ensure that whatever we are giving to them is in products that are Sharia compliant. And we've had a lot of discussion around that, and we'll continue having this discussion.
To tell the youth, and that is what we are doing here and why we're here, that there's other investment avenues such as banks like Standard Investment Bank Najah that you can invest in and get great returns.
Wajir is a good place. We are happy that the reception is quite very positive, and we look forward to even more engagement beyond the retail to incorporate the cooperatives and circles that are here, especially the ones that are doing offtake programs, and also to encourage the groups, the chamas that are in this place, to be properly structured to participate in the investment space.
Na serikali imeanzisha